Nguo tuzivae, ikibaki mitumba tuwapelekee wao. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka. Na ndugu zangu wa Tanzania, wana Singida na Watanzania kwa ujumla, haya yanawezekana. Yanawezekana. Wametujengea maadili vichwani vyetu, tunafikiri kila kitu cha kupewa ndipo tutafanikiwa. Unamkuta kiongozi anasimama, hatujapata hiki ndio maana hatujafanikiwa hiki. Tunaomba misaada ya wafadhili ndio tutafanya hivi. Tuondokane na mawazo ya namna hiyo. Tanzania tunaweza. Tulipokuwa tukitaka kujenga reli, tuliwaomba wafadhili, wapo walitupa masharti magumu tu. Tukasema tunaanza wenyewe. Leo tunatengeneza kilomita 726 za standard gauge, reli ya kimataifa. Reli yake itakuwa, treni zake zitakuwa zinakimbia kilomita 160 kwa saa, zitakuwa zinabeba axle load moja inabeba zaidi ya tani 38 kwa pesa zetu trilioni 7.6, na tutaendelea kujenga. Tumetoa hizo fedha, zingine zimebaki tu, nazo tutaendelea kujenga kwingine. Hakuna fedha hata ya mfadhili hata moja. Tumenunua hizo ndege kwa kutumia fedha zetu. Tunahudumia elimu ya Watanzania wote, kitu ambacho walisema hakitawezekana. Walisema hakitawezekana kwa sababu walitaka Watanzania wasiende kusoma. Kwa sababu mtoto akishaenda shule, mtoto yatima labda na mama yake tu, atashindwa kulipa karo akishaombwa kule na mamichango chango ya ovyo ovyo, mtoto atarudishwa nyumbani hana elimu. Na ukitaka kumtawala mtu vizuri, mnyime elimu. Tukaamua kwamba tutakuwa tunatoa bilioni 23.8 na hizi fedha tunazituma moja kwa moja shuleni. Wakasema halitawezekana, mashule yote maelfu haya utazitoa wapi hizo fedha? Kuanzia mwezi wa 11 mwaka 2015 tulipoingia madarakani mpaka leo tunaendelea kutoa pesa. Na watoto wameongezeka, waliojiandikisha mwaka juzi darasa la kwanza wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Tunafanya haya kwa ajili ya kuwainua Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, unapokuwa na kiwanda kama hiki, tena kimejengwa hapa Singida, mahali ambapo ni wakulima wazuri wa alizeti, maana yake unajua kabisa kwamba kiwanda hiki kitatoa mchango mkubwa sana kwa Tanzania na kwa wananchi wa Singida. Ndugu zangu, mahitaji halisi ya mafuta kwa mwaka mzima ni tani 450,000. Tunazozalisha ni tani 135,000, sawa na asilimia 30. Kwa hiyo asilimia 70 yote ya mafuta tunaagiza kutoka nje. Na ukiagiza kutoka nje, maana yake unatumia hela yako ya dola ambazo zingeweza zikatumika katika shughuli zingine. Na ndiyo maana mmemsikia Mheshimiwa Waziri anazungumza hapa kwamba kama kuna fedha nyingi tunazitumia kununulia bidhaa kutoka nje, ukiondoa kwenye petroli na mafuta ambayo yanatoka nje ambayo hatuna hapa, bidhaa ya pili inayofuata ni mafuta ya kula. Lakini mtu wa kawaida angeweza kukuuliza, kweli Tanzania tuna wajibu wa kuagiza mafuta? Tutumie hela yetu ya foreign reserve kwa ajili ya kwenda kununulia mafuta ya kula? Mtu yoyote mwenye akili ya kawaida atakushangaa. Mimi ndugu zangu, utaalamu wa kutengeneza mafuta nafahamu.
Nimeshakaa kiwandani kutengeneza mafuta semi refined na double refined. Najua kutengeneza, hata hapo ukiniajiri hapa ninakutolea mafuta safi kabisa. Lakini ninafahamu mchezo mchafu unaofanywa na waagizaji wa mafuta, na wanapofanya hivyo lengo lao si kutengeneza ajira, bali ni kuua soko la mafuta. Wanachofanya waagizaji wa mafuta, huwa wanaagiza mafuta kwa kisingizio kwamba yale mafuta wanayoyaagiza ni crude oil. Wanasema ni crude oil. Crude oil inahesabika kama raw material. Kwa hiyo hawa watu wa TRA na wengine hawachaji. Wanapoleta huku nchini wanayalibegi na kuyaweka kwenye madebe na kuanza kuuza. They make a super profit kwa expensive na expenses ya Watanzania. Nataka mwaka huu, na kwa vile kuna wabunge hapa na mheshimiwa waziri huko hapa na mawaziri wangu, najua mnanisikia, mafuta hayo crude oil yanayoagizwa kutoka nje yatandikwe chaji kubwa sana. Ninafahamu huwa wanajikusanya hawa waagizaji wa mafuta na wanaenda bungeni. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Wanafanya lobbying kwenye kamati za bunge. Nataka niwaeleze mawaziri na wabunge, msikubali lobbying za namna hiyo.